Hali gani mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, karibu sana katika kipindi chetu cha vijana na ujasiriamali. Ungana nami mtangazaji wako Mary Soti kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo nitakuwa na mgeni kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Atakuja kuongea mambo mbalimbali ambayo yatakujenga wewe kama kijana, yatabadilisha mtazamo wako wewe kama kijana, kuweza kukusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Karibu sana mgeni wetu katika kipindi hiki, unaweza ukajitambulisha.
Asante ndugu watazamaji, mimi naitwa Dauson Festo Mzale, natokea katika Chuo Kikuu cha SUA. Karibuni.
Basi kwa mada yetu ya leo itakuwa ni kijana jasiri na ujasiriamali. Kama tunavyofahamu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kijana kuwa jasiri, kuna umuhimu mkubwa sana wa kijana kuwa na uwezo wa kuthubutu kufanya kitu fulani katika jamii yake. Hiyo inaweza ikamsaidia yeye kijana kuweza kubadilisha maisha yake, maisha ya familia yake, maisha ya jamii yake katika ngazi zote ambazo atakuwa anapitia. Nahisi tunaungana katika hilo. Na je, unamfahamu vipi kijana jasiri?
Asante. Kwanza tumfahamu kijana ni nani. Kijana kulingana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamtambua kama mtu yeyote ambaye ana umri wa kuanzia miaka 18 mpaka 35. Tunaposema kijana jasiri ni kijana ambaye kwanza tunasema anajiamini na ana uthubutu wa kujaribu mambo mbalimbali. Anakuwa anajiamini na kile anachokuwa anacho yeye katika kama kipaji chake. Huyo ndiye tunaweza kumzungumzia kama kijana jasiri. Ana uwezo wa kusimama mbele ya watu, kuzungumza mambo mbalimbali, kutoa hoja mbalimbali. Lakini pia kijana jasiri tunamuona kama mtu ambaye sio mtu wa maneno tu, anaongea kwa vitendo. Huyo ndiye kijana jasiri.
Na je, mwingine anashindwa kujitambua au kuelewa kwamba mimi ni jasiri au mimi sio jasiri. Je, ni sifa gani ambazo unaweza ukazitaja tukajua kwamba huyu atakuwa kijana jasiri? Ni sifa gani anazo kijana jasiri?
Asante ndugu mtazamaji, tunapomzungumzia kijana jasiri, zipo sifa nyingi sana ambazo tunaweza kumtazamia kwamba huyu kweli ni kijana jasiri. Jambo la kwanza, anajiamini. Yaani kila jambo analolifanya anajiamini, kujiamini. Lakini kijana jasiri tunamuona mtu ambaye anafanya vitu kwa vitendo. Akiongea kitu kweli anatenda.
Anamaanisha.
Umeona? Akiongea kitu tunaona anamaanisha. Huyo ndiye kijana jasiri. Lakini pia kijana jasiri tunamuona hata pia namna anavyotumia muda wake. Namna anavyotumia muda wake. Sasa hivi natakiwa niwe muda fulani, natakiwa niwe mahala fulani, anatekeleza.
Anatakiwa awepo
Huyo ndiye kijana jasiri. Lakini pia kijana jasiri tunamwangalia pia hata jinsi anavyokuwa anaongea na watu, anavyoongea na watu.
na watu.
Ni mtu ambaye anapenda kujua vitu, anahoji maswali mbalimbali, na ambayo maswali anayokuwa anahoji ni yale ambayo yanalenga kumvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwenda hatua nyingine.
Huyo ndiye kijana jasiri. Lakini pia kijana jasiri tunamuona ana malengo. Malengo, yani anaishi mwaka ukianza anakuambia mwaka huu natamani nifanye moja, mbili, tatu. Sio malengo tu, pia anaweka mikakati ya kumsaidia kutimiza malengo yake. Huyo ndiye kijana jasiri.
Aha. Tunaona baadhi ya wanachuo wengi, kwa sababu tunapoongelea katika ngazi ya chuo ndipo kuna vijana wengi sana ambapo wapo kule.
Ni sahihi kabisa.
Yes, lakini katika vijana hao hao wapo machuoni, wengine wanakuwa wanashindwa, hawana uthubutu wa kufanya vitu mbalimbali. Ni kwa nini wale vijana wanashindwa kuthubutu katika kujaribu vitu mbalimbali wanapokuwa chuo? Unafikiri tatizo ni nini hapo?
Asante. Dada Mary, mambo ambayo mimi nimeweza kuyagundua ambayo yanafanya vijana wengi wa chuo kikuu au hata vyuo vya kati, lakini pia tukizungumzia sana sana kwa vyuo vikuu, vijana wengi wanapofika katika elimu ya chuo kikuu wanaona kabisa wamemaliza maisha. Tunasema wameumaliza mwendo. Umeona?
Wameumaliza mwendo.
Ehe, hasa pale mtu kama amepata mkopo tunaita bumu. Kwa hiyo mtu anapokuwa anapokea zile 500,000, 500,000 na 600,000, baada ya siku 60 na ngapi, 61, baada ya miezi miwili, anaona kabisa tayari safari imeisha. Anasahau kwamba maisha ya chuo kikuu ni maisha ya muda, ni maisha ambayo sio ya milele.
Sio ya milele.
Ni miaka mitatu, miaka minne, wanaosoma miaka mitano amemaliza. Anashindwa kujua kabisa kuna maisha baada ya chuo.
Baada ya chuo.
Kwa hiyo ile hela walio wengi inawapumbaza akili. Anaona anaingiza hela, alafu ateseki sana. Basi Lakini wengine ukiachana hata wale ambao wanafunguka akili kwamba tunaweza tukafanya kitu fulani, ni wengi ni waoga
Waoga katika kujaribu.
kujaribu mambo. Yaani anafikiria nikifanya hiki nitaharibu,
Au nitaonekanaje?
nitaonekanaje, mimi ni mwanachuo, inabidi muda wote mimi niwe smart. Umeona? Lakini pia vijana wengi wanawaza kwamba kufika elimu ya chuo kikuu, basi akimaliza anaenda kufanya kazi katika ofisi fulani. Anashindwa kukumbuka kwamba ofisi tulizonazo katika nchi yetu ni chache sana kulinganisha na idadi ya wataalamu kwenye zile ofisi. Kwa hiyo wengi wanafikiri kwamba akimaliza chuo ataenda kuomba ajira sehemu fulani. Kwa hiyo haoni umuhimu wa kuhangaisha akili yake.
Wa kuhangaisha akili, wa kuchangamka.
Umeona? Kuchangamka, kujiuliza, umeona? Lakini vijana wengi wanapofika elimu ya chuo kikuu, ule uhuru, unajua pale alikuwa anakaa nyumbani au, lakini sasa hivi akifika chuo kikuu ameachiwa uhuru, yuko huru, anajifikiria kufanya chochote ambacho kinakuja, umeona?
Ameachiwa uwazi sasa, uhuru. Anaweza
Kwa hiyo mazingira hayo yanawafanya vijana wengi wa chuo kikuu wanashindwa kujaribu mambo ambayo yataweza akawasaidia kufika mbele.
vitu.
Asante.
Kama tunavyojua vijana wengi wataingia chuoni.
Ndio.
Sasa ungemshauri nini yule kijana ambaye anakuja chuoni sasa kwa mara yake ya kwanza, au hata vijana walioko mtaani ambao wanakutazama, unaweza ukamshauri nini katika kuwa na ile hali ya uthubutu, ya kuthubutu vitu mbalimbali, kwamba hichi kitu kimetokea sehemu fulani, mimi ninaweza nikafanya. Unamshauri nini kijana ili awe na uthubutu?
Asante, asante Dameli. Nina mambo mengi ambayo mimi kiukweli ninaweza kumshauri kijana ambaye anakuja kujiunga na elimu ya chuo kikuu. Jambo la kwanza kabisa ni kutambua kwamba elimu ya chuo kikuu sio maisha ya milele. Ni muda mfupi tu, miaka 3, miaka 5, unaenda, unarudi kwenye jamii.
Unamaliza.
Kwa hiyo, kabla mtu hajafika chuoni au baada ya kufika, lazima aweke malengo. Kwamba mimi nimekuja chuo kikuu, labda nimefanikiwa, nimepata bumu. Lazima hawe na malengo kwamba labda kila bumu linapoingia nina save kiasi fulani kwa ajili ya maisha ya baadaye. Au sio kusevu tu, unaandaa pesa yako kwa ajili ya kuiwekeza kwenye kitu ambacho kitakuwa kinakuingizia faida.
Faida.
Lakini pia kwa kuhakikisha kwamba unachagua marafiki bora watakaoweza kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Hatua nyingine.
Sio lazima uwajue wote, sio lazima wote wawe marafiki zako. Angalia rafiki ambaye unaona kabisa huyu nikiishi naye, huyu nikishauriana naye, atanipa mambo, atanipa ushauri utakaoniwezesha kuvuka hatua moja kwenda nyingine. Sio marafiki wako wote, kila bumu likiingia twende klabu. Kila bumu likiingia twende disco. Au twende samaki samaki eneo ambalo limezoea au kumbi kumbi nyingi za starehe. Hapana, kuwa na rafiki ambaye kila bumu linapoingia au hela linapoingia anakupa mambo ambayo yataweza kukujenga kijamii, kimawazo na kuweza kusonga mbele. Lakini pia
Na marafiki wanakuwa na ushawishi mkubwa sana, tunaona.
ndio, ndio,
Na wanaweza wakakujenga na wakakubomoa vile vile.
ndio.
Kwa hiyo namshauri aweze kuchagua vizuri marafiki zake na kampani yake kwa ujumla.
Ina maana, asante. Ina maana unapokuwa umeandaa malengo, lazima uangalie rafiki ambaye atakuwa anakupa ushauri wa kukuwezesha kuyafikia yale malengo yako. Ndio maana mara ya kwanza nikasema lazima aweke malengo, mipango. Wewe umeingia chuo kikuu, mipango yako zaidi lazima kwamba umekuja kusoma, lakini nje na kusoma, nini kingine cha ziada ambacho umekiandaa kitakacho kujenga? Kwa hiyo unapokuwa unachagua rafiki, lazima umwangalie, je, atachangia vipi kwenye yale malengo yangu? Na maana unaingia kwenye malengo yako afu unaangalia huyu atachangia vipi kwenye yale malengo yako.
Malengo yako.
Yule ambaye unaona anakushauri vitu ambavyo ni nje na malengo yako, huyo sio rafiki wa kwenda naye. Angalia rafiki ambaye kila mazungumzo yake yanaenda na yale malengo yako. Asante.
Tumeona chuoni kuna wajasiriamali wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukaongelea vipi hili swala la ujasiriamali kwa ufupi?
Asante. Tunaposema ujasiriamali, tunasema ni kile kitendo cha kuweza kufikiria kufanya vitu vipya ili kuliteka soko au kufanya kitu chenye muonekano mpya. Yaani kitu kinaweza kikaa kile kile, lakini unakibadilisha kinakuwa na mtazamo mwingine ili kuweza kuliteka soko ili au kwa ajili ya kupata faida hapo baadaye.
Baadaye.
Umeona, ujasiriamali ni kitu kizuri sana ambacho pia ni miongoni mwa vitu ambavyo naweza nikawashauri vijana wengi ambao wanategemea kujiunga na elimu ya chuo kikuu kama sehemu ya kuweza kuwekeza kile kiasi ambacho wanakipokea kwa ajili ya kujikimu. Ujasiriamali ni kitu kizuri sana ambacho kinakuza pia hata uchumi wa taifa, hata uchumi wa mtu binafsi. Lakini ujasiriamali uweze kwenda vizuri, tunahitaji ujuzi katika ujasiriamali. Na huo ujuzi, vipo vitu vingi sana, lakini kulingana na muda, hebu tuzungumzie vitu vichache.
Sana.
Mfano, lazima mjasiriamali uwe mbunifu. Naposema ubunifu, ina maana tengeneza vitu vipya, sio una copy, tunasema kukopi na kupaste. Fanya kitu kipya ambacho kitaweza kuvutia wateja au watu ambao wamekuzunguka. Na hili uweze kuwa mbunifu, lazima ufikirie kwa kina. Tunasema think out of box. Unafikiria nje ya box, yani unafikiria, unakuwa na uwanja mpana wa kufikiria, ujue matatizo yaliyoko kwenye jamii na namna ya jinsi unavyoweza kuyatatua. Ukiweza kugundua matatizo yaliyoko kwenye jamii na ukatafsiri, ukabuni mbinu ya kuweza kutatua yale matatizo, ni njia moja tosha ya kuweza kufanikisha malengo yako na ni fursa kwako pia. Lakini si hivyo tu, unaweza ukagundua kwamba kuna matatizo mengi kwenye jamii, moja, mbili, tatu, lakini njia zake pia ni nyingi. Kitendo cha kuweza kuchagua njia moja ambayo itaweza kudumu kwa muda mrefu na inajitosheleza kutatua hayo matatizo pia ni fursa kwako. Jambo lingine ambalo pia linakusaidia katika eneo la ujasiriamali ni kuweza kutatua mambo ambayo unakuta yanaisumbua jamii, lakini pia watu walioko pale, na kuweza kujua kwamba hii hela yangu ninaenda kuiwekeza, je, hii ni njia sahihi ambako nimeenda kuwekeza? Hiyo kitu utaijuaje? Wale watu ambao walishafanya yale wazoefu na wataalamu mbalimbali katika hilo eneo. Lakini ukiachana na hilo, ujasiriamali ni kitu kipana sana, lakini kuna changamoto mbalimbali za kiujasiriamali ambazo watu zinawafanya watu wasifanikiwe katika eneo la ujasiriamali.
Sana.
Jambo la kwanza kabisa, vijana walio wengi wanapenda kufanikiwa kwa haraka sana. Yaani mtu ndo ameanza, ameingia kwenye eneo la ujasiriamali, anatamani yani apate wateja yani hapo hapo kwa haraka sana, kitu ambacho ni kibaya mno na kinafanya watu wanakata tamaa kwenye eneo la ujasiriamali.
Faida hapo hapo.
Mafanikio ni kitu ambacho kinahitaji hatua, kinaenda hatua kwa hatua. Umeona? Tunasema step by step.
By step.
Umeona? Kwa hiyo ukitaka kuruka unafeli na mwisho wa siku utakata tamaa katika swala la ujasiriamali. Kwa hiyo lazima uende hatua kwa hatua. Ulianza na mteja mmoja, utaongeza na mteja mwingine kulingana na uzoefu wako. Lakini pia changamoto nyingine, vijana wengi wanatamani kuanza kwa mambo makubwa mno. Yaani mtu anawaza labda atengeneze sabuni, anaanza kuwaza kuanzia dumu 20 za sabuni, lakini kumbe angeanza na lita 1, lita 2, lita 5, hatua kwa hatua, na watu wakipenda zaidi ndipo anazidi kuongeza na kuboresha.
Kuongeza.
Umeona? Lakini vijana wengi hawana malengo. Wengi hawana malengo. Mtu labda ameingia chuo kikuu au anataka aingie kwenye ujasiriamali, ila malengo, kwa nini ameingia kwenye ujasiriamali? Wengi hawana. Na wenye malengo wanayo kichwani. Ukiwa na malengo, andika. Napanga kufanya 1, 2, 3. Lengo langu ni hili na hili. Andika. Kwa unapokuwa katika eneo la utekelezaji wa yale malengo yako, unarejea pale kwenye diary yako. Unaingia pale, napanga kufanya 1, 2, 3, napanga kufanya 1, 2, 3 na kivipi? Unaingia kazini. Lakini jambo lingine ambalo linawafanya vijana wengi wasifanikiwe katika eneo la ujasiriamali ni kwamba wanapenda kufanya mambo, hawapendi kujituma, hawapendi kujituma. Wengi wanapenda kufanyiwa, yani vijana wengi mtaani wanatumia neno kamserereko, umeona?
Kamserereko.
Yani mtu hapendi kujituma, hapendi kujihangaisha, yani hawazi, umeona?
Kujihangaisha.
Lakini yani akiwaza kwamba anataka kufanya ujasiriamali, mteja amkute hapo hapo. Lakini katika ubunifu, mtafute mteja yuko wapi, anataka nini na amekushauri nini. Ukifanya hayo mambo, ukijaribu kuyakwepa katika eneo la ujasiriamali unafanikiwa vizuri sana. Asante.
Asante ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha vijana na ujasiriamali. Leo nilikuwa na Bwana Dauson Mzale na amezungumza mambo mengi sana ambayo yatakujenga wewe kama kijana. Lakini pia kama tulivyosikia kuhusu ujasiriamali, tunaweza tukaboresha maisha yetu kupitia huo huo ujasiriamali kama vijana. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuweka malengo na kujua tunafanya nini, tunaenda wapi. Yaani uweke malengo kuanzia mwanzo, utafanya nini, utafanya nini. Malengo hata ya wiki, ya mwezi, ya mwaka, kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pia kutambua fursa inayopatikana katika sehemu jamii yako uliopo. Jua fursa, iendee fursa. Ndipo utakapoweza kufanya mabadiliko katika jamii yako.
Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Usikose vipindi vijavyo. Tutaungana na wataalamu mbalimbali na tutaenda kuzungumza vitu tofauti ambavyo vitatulenga sisi vijana. Asante sana. Endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya Instagram pamoja na YouTube at NIYOPALU TV. Kwa majina naitwa Mary Soti, ni mimi mtangazaji wako. Endelea ungana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Asante sana.